Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd.
Karibuni sana katika kipindi chetu pendwa cha Albayinat. Na Albayinat ni kipindi kinachokujia cha tafsiri, kinachotafsiri Qur'ani kwa lugha nyepesi kupitia mashekhe mbalimbali wabobezi katika fani ya tafsiri.
Na insha Allah leo katika kipindi chetu hiki cha Albayinat, kama tulivyowaahidi kwenye kipindi kilichopita, tutaanza biidhnillahi taala na aya ya 65 biidhnillahi taala, ambapo kuna kisa kingine baada ya kuwa tumemaliza kisa cha Nabiullahi Nuh alayhi salam. Lakini kabla ya kuingia na kuangalia labda kuna jambo la kugusia kwenye kisa cha Nabiullahi Nuh alayhi salam, basi tusikilize kisomo kidogo cha aya hizi, kisha tutaendelea biidhnillahi taala.
Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Qala almala'u alladhina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safaha wa inna lanadhunnuka minal kadhibin. Qala ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Awa'ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhin wa zadakum fil khalqi basta fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun.
Naam, baada ya kusikia hayo kisomo hicho kilichosomwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii ya 65, wa ila adin akhahum huda, na kwa watu wa Ad. Ad ni watu maalum au kabila maalum. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulimtuma ndugu yao ambaye anaitwa Hud. Hud ni jina la mtume katika mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wake aliotumwa kwao wanaitwa watu wa Ad. Qala, akasema kuwaambia watu wake, ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayruhu, enyi jamaa zangu mwabuduni Allah, hamna nyinyi Mungu mwingine anayepasa kuabudiwa isipokuwa yeye tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afala tattaqun, hivi kwa nini hamumchi Allah na kuacha kuabudu miungu isiyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Qala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wakasema mabwana wakubwa katika wale ambao waliokufuru katika watu wao waliompinga Nabiullahi Nuh, Nabiullahi Hud alayhi salam, inna lanaraka fi safaha, hakika sisi tunakuona wewe ni mtu uliyechanganyikiwa, mjinga. Wa inna lanadhunnuka minal kadhibin, na hakika sisi tunadhani na tunayakini kabisa kwamba wewe ni katika watu ambao ni waongo, si mkweli. Qala ya qaumi laisa bi safaha, kawaambia jamani, ndugu zangu, mimi sio kwamba nimechanganyikiwa, nina uchizi, walakini rasulu min rabbil alamin, lakini mimi ni mjumbe niliyotumwa kutoka kwa Mola wa viumbe wote. Ubalighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin, ninawafikishieni ujumbe mbalimbali kutoka kwa Mola wangu, na mimi kwenu ni mwenye kuwanasihi tena ni mwaminifu. Au ajibtum an jaakum dhikru min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum, hivi limekuwa ni jambo la kushangaza au jambo ambalo sio lenye Kuwa sawa kwamba mmejiwa na utajo kutoka kwa Mola wenu kupitia kwa mtu miongoni mwenu amewaletea ujumbe huo ili aweze kuwaonya. Wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi Nuh, kumbukeni pale Allah alipowafanya nyinyi mmekuja mkawa mmetawala ardhi baada ya kuangamiza watu wa Nuh. Wazadakum fil khalqi basta, na akawapa miili mikubwa. Fadhkuru ala Allah, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu. Fikiri kipande hiki kinakwenda takriban mpaka aya ya 72, lakini naamini kwamba tuanze kuangalia hizi aya ambazo tumezichukua ambazo zinaelezea Nabiullahi Hud alayhi salam kutuma kwa watu wake.
Mimi naomba niwe mwanzo kufanya mudakhala hapa. Kwanza katika jambo la kuangalia kisa cha Nabiullahi Nuh na watu wake na Nabiullahi Hud na watu wake, utakuta kuna kufanana baina ya risala na hata katika alfadhi, yani yale maneno. Utakuta aya ya mwanzo kuna tofauti ndogo sana, yani huku laqad arsalna nuhan ila qaumi wa ila adin akhahum, ndugu yao, lakini ujumbe ni ule ule, yani ibudullah ma lakum min ilahin ghairu. Alafu unaona lugha ya ashrafu nas, wale ambao ni watu wakubwa, watu wenye kauli, watu ambao wenye kusikilizwa, wenye kabila, inawezekana kabila yake ni kabila kubwa. Lugha ni ile ile, inna lanaraka fi safaha, kwa kuona wewe ni punguani, wewe una upungufu, sio bure. Alafu pia wa inna lanadhunnuka min alkadhibin. Unaona lugha ni ile ile, mbaya kwa hawa ambao si Waislamu wenye nafasi zao, lugha nzuri kwa mitume. Ukiziangalia hizi aya, sidhani kama kuna yani katika visa ambavyo vimekuja na kufanana hata zile aya kama hii makta, sijui sababu sio hafidh wa Qur'an, lakini wallahi ukiangalia tu lugha yani, bali kama vile kuna ni ayatu mutashabihat, ukiziangalia yani kuna kufanana sana lugha ya Nabii Nuhu kwa watu wake, lugha ya Nabii Hud kwa watu wake, wale ashrafu nas waliopokea ujumbe, utakuta kuna kufanana kule.
Kweli.
Angalia alivyojibu kule, fanya mukarana aya ya Nabiullahi Nuh alivyoambiwa kwamba yeye amepotea, anasemaje? Qala ya qaumi laysa bi
Safa.
Dalala,
dhalala, huku qala ya qaumi laysa bi safaha, ambao ni tafanuni katika lugha, lakini ukiangalia mambo hayo haya, mimi nasema sio nimepotea, huku wao walimtuhumu akili.
Dalala. Laysa bi safaha.
Sema tu tunaweza ukachambua chambua kimaneno wapi ambao walikuwa na lugha mbaya zaidi, yani hapa baina ya watu wa Nuhu na watu wa Nabiullahi Hud, watu wa Ad.
maana kufikia ni matusi kabisa, wewe ni mpumbavu, punguani.
Actually hiyo ya safaha inaonekana imekwenda moja kwa moja, lugha ya moja kwa moja ni kuumiza. Lakini sasa afwan, kuna nukta moja unajua ni kitu ambacho mimi ningependa nikiguse hapa. Hawa mala hawa, Sheikh amezungumza vizuri sana kwamba ujio wa hii mitume ilikuwa ni mapinduzi ambayo inafanya wao wawe watu wa kawaida, hofu yao,
Hofu lakini hofu
Hofu yao iko hivyo.
unaona. Na hawa wanyonge wanaona kwamba ni ukombozi kwao, unaona. Lakini kwa tukiangalia kwa upande mwingine ni watu muhimu sana,
Almala aina kweli.
ni watu muhimu sana, watu wenye nafasi, watu wenye vyeo, watu wenye heshima katika jamii. Na ukitaka kuona yani nguvu yao, angalia alivyosilimu mfano wa Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala. Hapana shaka Umar alikuwa ni katika watu wale enda kabla ya kusilimu, aha,
Hata aliposlimu Abu Bakar pia mithluka la yakhruj wala yukhraj, naona
Au alivyosilimu nani, Saad bin Muadh,
na
Saad na Usaid bin Hudhair,
ilikuwa ni sababu ya kabila zima la Aus kuingia katika Uislamu.
wakasilimu. Au yule Thumama bin Uthal ambaye naye pia alivyosilimu ilikuwa sababu pia watu wake wengi kuingia.
Thumama.
Sasa isije ikafikia wakati hii lugha qala almalau min qaumihi ikatafsiriwa hawa watu hawa ni watu wabaya, watu waovu.
Ni kweli.
Lakini ni kwamba hawa inabidi na wao kuwapa nafasi fulani hivi, kuto wafanya wachafue, lakini wawe na nafasi ambayo wanaweza wakatumika katika kuiendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na wale wakikubali, kwa mfano ukisoma kisa cha kusilimu kwa nani Saad bin Muadh, alipokwenda Mus'ab bin Umair Madina, mwenyeji wake akawa ni As'ad bin Zurara.
Kweli.
Wakati anapita pita naye nyumba kwa nyumba kupeleka ujumbe, habari zile zikamfikia Saad bin Muadh, akatoa yeye hajasilimu, akamtuma kijana wake Usaid bin Hudhair, hebu nenda kasikilize, nasikia kuna mtu ameingia hapa analeta vurugu, hebu msikilize.
Usaid bin Hudhair
Yule akaenda akamsikiliza, ikawa akavutika ile dawa, akaingia kwenye Uislamu. Na yeye aliporudi hakutaka kumpa taarifa za kule, alimtaka ahudhurie ili akasikie mwenyewe. Alipokuja yeye akaja vipi unasema sasa? Akamtajia kitu ambacho kingemfanya akasirike. Ngoja mimi niende mwenyewe. Nenda. Sasa Asad bin Uzara Ibn Zurara alipomuona anakuja, akamwambia Mus'ab, yule bwana ukifanikiwa kumuingiza kwenye Uislamu basi nusu ya Madina itakuwa umeichukua. Na ni kweli, alipokuja kaja na hasira, kaja na upinde, anamwambia Asad bin Zurara, ondoka bana hapa, ukija tuletea vurugu. Akamwambia tusikilize kwanza, tusikilize tunachosema, na hiari baada ya kusikia ukukubali au kukataa. Akasema sawa, akamsikiliza. Na mashallah watu ambao tarabau ala maidati nabii sallallahu alaihi wasallam, anakuwa tayari kishawiva, ukimsikiliza tu umekwisha. Basi akawa ni sababu ya kusilimu. Baada ya kusilimu akamwambia twende nyumbani. Akakusanya usu wote wote, akamwambia jamani, mimi kwenu mimi ni nani? Akamwambia sema ni sayyiduna. Kama ndivyo hivyo, kalamukum alayya haramun hatta tu'minu bihadha rajul, sitaongea na mtu yoyote mimi mpaka mumwamini kijana.
Masha.
Basi ikawa ni sababu nusu Madina akaichukua,
ya kuweza kuingia.
Okay.
kuonyesha kwamba wale wakubwa wana nafasi kubwa, unapompata basi unapata mafanikio.
Tuende mapumziko mafupi inshallah. Ndugu yetu mtazamaji, biidhnillahi taala tunakwenda mapumziko mafupi kisha tutarudi. Baki nasi wa jazakallah.
الهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات. للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddad uhayikum bitahiyya islamia khalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kwenda mapumziko mafupi tumerudi tena na kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, tukiwa katika kusherehesha aya ya 65 65, 66 mpaka 67. Hizi aya zilikuwa ndio zinashereheshwa leo, na ilikuwa mzungumzaji wetu Sheikh Saidi alikuwa anazungumzia kuhusu umuhimu wa hawa watu wenye sauti, watu wenye power, watu ambao wenye kusikilizwa, namna gani wanavyoweza kukiamini jambo, nyuma yao kuna watu wengi sana. Kwa hiyo tusiwapuuze tukasema ni watu waovu, bali ni watu waovu kwa sababu kuna wengi sana kuingia kwao kwenye Uislamu au kwenye fikra yote wameleta matunda makubwa. Je, Sheikh, tunapozungumzia almala, mimi nikizungumzia katika baadhi ya ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakuta kuna watu ambao au masahabi 10 walibashiriwa pepo. Hizi ni namba kubwa, yaani kila eneo kuna namba kubwa. Hizo inakuwa ni sababu ya kuhariki jambo. Hata sisi inawezekana hapa tulipo kuna namba ambazo zimeweza kufanya vitu kama hivi. Aliposema Mtume kwamba Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali bin Talib fil janna, Abu Ubaida fil janna, Zubair bin Awam fil janna, Saad wa Said wa Abdurrahman. Yani hao inaonekana kwamba kuna nukhba ya watu. Kwa leo ashrafu nas wana makamu yao kubwa katika hilo. Je, katika baadhi ya vitu ambavyo tumevisoma kwa Nabiullahi Nuhu kule na hapa kwa Nabiullahi Hud, kuna ile vipi wewe unakuwa ni mtume wakati tumekuona unavyocheza na mtume, au ajibtum an ja'akum dhikru min rabbikum ala rajulin minkum, kwamba nyinyi mnakuwa ni jambo ambalo halijazoeleka, mnastaajabu. Anjaakum dhikru min rabbikum ala rajulin minkum, kujua na mtu atoka kwa Mola wenu katika jinsi yenu nyinyi, kabila lenu. Na hili hata mtume lilikuwa shida sana kwake, kwamba kupatikana mtu unapokujua ulivyocheza na wewe umekuwa mtume sasa, inakuwa ni zito na kukubalika kwake. Mpaka naambiwa sasa hivi kuna msemo unasema kwamba
Mtume akubaliki kwao.
mtume kwao hakubaliki
kwa sababu anamjua.
kwa sababu anamjua. Na hata ile dharau, mimi hata saa nyingine nikisikia mtu anipigia makelele salimu, najua huyo ni mtu nimecheza naye kijijini. Bado wana ile fikra kwamba huyu ni mwenzetu, tulikuwa naye. Kwa hiyo hata ukija na jambo kulikubali huyu inakuwa ni zito sana.
Lakini kuna katika hiyo pointi Sheikh, afwan, unajua Mwenyezi Mungu ana hikma kubwa sana ya kumtuma mtume pia atokanaye na wao jamaa zake, kwa sababu. Lakini jambo lingine ambalo linaambatana na hilo ni kwamba hawi ni mtu ambaye ametoka kwenye watu wa chini.
Wa chini. Asante kabisa.
Unaona? Kwa nini? Kwa sababu mtu ile kuwa ametoka kwenye watu wa chini, ule utume akija akiwaambia watu yeye ni mtume, watu watadhania kwamba huyu anatafuta, kwa lugha sasa, anatafuta kiki, tafuta nafasi ya kujulikana, awe mtu wa juu. Lakini ukiangalia kwa mfano Nabii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam min Quraish, na Quraish ni afdhul kabila, kabila bora kabisa. Na hata mtume mwenyewe alikuwa anajisifu wakati fulani, anasema ana min Quraish, ana afsahu nnas baidani min Quraish, mimi ni
Baidani min Quraish.
Hata kile kisa cha nini cha Hirakl na Abu Sufyan, moja ya maswali kuna hilo kwamba kaifa nasabu fikum, nasabu yake ikoje huyu mtu ambaye amekuja?
fasaha. Naam, ndio ndio.
Akasema qala huwa dhu nasab.
Huwa fina dhu nasab na'am.
Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba pia Allah Subhanahu wa Ta'ala hamchagui katika watu kuwa mtume isipokuwa ni anatokana na kabila tukufu, ni watu watukufu, ili si ikawa hoja kwa watu kwamba huyu hakufanya hivi isipokuwa kwa sababu anataka kutafuta ukubwa, anataka apate nafasi. Unaona? Na moja ya vitu ambavyo vinaviona hapa Shekhe, kama ulivyozungumza, kuna mfanano wakati ya Nabiullahi Nuh alayhi salam na Nabiullahi Hud alayhi salam. Vile vita ni vile vile, na lugha sasa zile wanavyojibiwa mitume zinafanana, lakini kuna mafunzo makubwa sana kwamba Kwa hakika, kwanza ile funzo la kwanza kwamba wanaopinga mwanzo ni watu wakubwa, watu wakubwa. Lakini jambo la pili kwamba kila yule ambaye anayekwenda kufanya kazi ya mitume, kazi ya dawa, kuanzia mitume wenyewe na wale wanaoingia kwenye mlango wa dawa huu, wafahamu watapigwa maneno mazito, maneno ya kuudhi. Na lengo lao kubwa hao wanaotoa maneno mazito na maneno ya kuudhi, lengo lao ni kukwamisha. Sasa wakakutoa katika reli.
Au kutoa katika reli.
Sasa wewe usipoelewa, siku mbili tu umeacha kazi.
Nikaje
Siku mbili tu.
Lakini pia inaonekana aya waajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum, mwisho wa aya unakuta kwamba aya hii inakaririka katika visa vya mitume wengi, na kikwazo kikubwa alichoona kwamba sawa awe mtume, lakini mbona mwanadamu kama sisi? Kama vile alivyosema Allah sehemu nyingine, wama manaa nnasa an yu'minu idh jaahum alhuda illa an qalu abaatha Allahu basharan rasula.
Abatha Allahu bashara rasul.
Yani kitu kikubwa kilichowazuilia watu kuamini na kufuata ujumbe ni kusema mbona mtume ni mwanadamu, ingawa ni gea kutakwepea kwamba kama atakuwa mwanadamu atakuwaje mtu kama sisi? Anasema abashara minna wahida nattabi'u inna idhan lafi dhalali wa su'ur, mtu mmoja tu katika sisi tumfuate, wa inna silatu malaika. Pamoja na kuwa hoja ilijibiwa, walau kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'inin
yamshuna mutmainin.
Labatha Allahu masalam bashara laka rasul.
lanazzalna alayhim minas samai malakan rasula. Watumletea kama kuna malaika ndio anaishi, angeletwa malaika. Na pia tunaona katika kisa cha watu wa Nuh katika sura nyingine inalenga hivyo hivyo kwamba mbona huyu mtume kwa nini asingekuwa na malaika wakaongozana walau wakaja pamoja, akawa anamthibitisha kwamba kweli huyu jamani, hata kama jamaa ile lakini mtume kweli, amtolee maelezo, amsafishie njia.
Msaidia naye.
Kwa hiyo kuonyesha kwamba kizuizi kikubwa cha hao wakubwa na wengine, maana si kwamba wadogo wote walikubali, kuna ambao wanafuata wafuasi wakubwa wao, lakini hoja yao kubwa ilikuwa ni hii. Ndio maana mitume akamwambia, awa ajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum litattaqu wa la'allakum turhamun. Mnastaajabu sana, mnaliona ni jambo la ajabu sana hilo, ndilo ambalo linapelekeeni mkatae, kwa sababu eti tu Mwenyezi Mungu kaleta mtume katika wanadamu. Na ndio maana ilikuwa ni neema kubwa kwa Waislamu. Allah alipomwambia mtume wake aliposema, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Ni ihsani kubwa, ni neema kubwa aliyopewa waumini, hasa pale alipotuma mtume.
Ala kulli hali, tumwage ndugu yetu mtazamaji, wakati ukuta tumefikia tamati wa kipindi chetu, na kumaliza kipindi hichi tunapata fursa kuandalia kipindi kingine. Usiache kufuatilia kipindi chako hichi wakati kama huu inshallah.
Insha Allah tutoe shukrani za dhati kwa wewe mtazamaji ambaye unatutazama, lakini kwa wale wote ambao wamechangia kwa namna moja au nyingine kuwezesha kipindi hiki au vipindi hivi kuwa hewani, wapiga picha wetu, watu wa production, na pia wale ambao wamechangia kimali, kihali kwa ajili ya kukitoa kipindi hiki. Allah awape kila la kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.